Very often we tend to forget that the church building, the land on which it stands, the furniture, the vestments, clergy wear, and everything else belongs to the church members.
Amen.
Present here and the future.
Amen.
The National Synod of the Diocese is never the owner of these things.
Sure.
They may experience control, they may exercise control and management over the properties, but only as trustees, not as the owners.
Amen.
For the larger membership, this concept is extremely important because church leaders come and go, but the congregation or these members always will remain.
True.
And is expected to grow.
Amen.
When NICA Church was formed, its founders made emphasis to two crucial matters. Number one, they said this, that courts of law are the wrong places to take disputes or disagreements between leadership and the members or other officials. Instead, the Constitution provides a mechanism for reconciliation and forgiveness.
Amen.
Point number two, the bishops are not to be disciplined or removed anyhowly.
Yes.
Even by the archbishop himself. It is a college of bishops or the House of Bishops that has that responsibility to hear and decide the matter and make recommendations to the National Synod. Towards the end of 2018, they went to Isiolo police station seeking a warrant to impound the vehicle that Prado you saw, which 2019, sorry, which now you saw outside. To their disappointment, the police advised them to seek a court warrant. Came February 2019, they filed a case in Isiolo court alleging that I was no longer a member of NICA, and as such, my position of bishop could not remain. These allegations were combined with application to court's response, the vehicle, repossess the vehicle. My lawyers replied in the following terms. Term number one, they said, one cannot be removed from membership of a church since one cannot be removed from membership of a church since joining a particular church is voluntary. Nobody is coerced to join any church. Number two, that I was still a bishop since the archbishop had no authority or power to remove a bishop according to the constitution. Number three, that the vehicle was not property of the National Independent Church. I should let you know here that the person who had been appointed assistant bishop, Archdeacon Kimaita Gikunda, is the same person who had filed the case against me. It became clear later that the plot had come to what the plot, that the plot had more to do with the high office of Archbishop. After encountering my lawyers' spirited defense, they abandoned the quest to repossess the vehicle. Number two, it is not good manners for children to pretend to arbitrate on behalf of their parents who are living and well.
Sure. Amen.
They sent two young people to come for reconciliation. I am one who had ordained the messengers, and I found the presence embarrassing.
Sure.
I ordained the deacon and the priest who came, So I found them coming for reconciliation.
Yes.
That was embarrassing.
Yes. Amen.
And believe you me, the childish attempt to reconcile had been targeted to sabotage today's conference.
Yes.
That was the interest.
Amen.
To sabotage today's meeting.
Shirika njina.
Where then do we go for from here? Let us soldier on, fight the good fight while keeping our faith.
Amen.
Na hii maneno mnasikia yakiongewa hapa, mambo ya MB, si ati hana jina, anaitwa Richard Kimaita. Kwa hivyo tunasema he must go. Nionjo. Kwa sababu hii kanisa yenyewe ukiona mahala hapa tuna shahidi, tuna pesa nyingi sana wale ambao ni members wa hiyo sacco ambaye imeharibiwa. Kwa hivyo tunasema tuwezi kubali kuona kanisa ikiharibika na hawataki kusikia. Kwa hivyo tunataka wasikie mahali walipo na tunaheshimu archbishop, lakini shin na tuko ndani ya kanisa na hakuna mtu atatutoa kwa kanisa. Tuliokoka na tulikutana tukiwa watu ambao wameokoka na tutasimama kutetea. Kwa hivyo kwa hayo machache tunasema tunaheshimu archbishop wetu, lakini mambo ya MB hiyo sasa tunasikia kama jina. Mungu awabariki, tukae na amani na tuendelee kubarikiwa. Amen.
Tuulizeni.
Yes.
Tuulizeni, tuambieni.
MB, hiyo MB inasema assistant bishop.
Assistant Bishop.
Kwa hivyo ndivyo inamaanisha MB ni assistant bishop wa Meru, na tumesema ameingilia kila kaunti zote, anaweka watu zaidi ya vile inastahili, ndio akitafuta huyu anaweka, wanatoa pesa zetu. Kwa hivyo tumesema mapema sana na tunasema hatutanyamaza na tunataka kuomba Mungu kwa amani na upendo.
Wakati hawa Meru North Archdeaconry wanasema walikuja kutembea huko Isiolo. Mimi nilikuwa trustee wakati huo huko, na hata saa hii nafikiri niko trustee kwa sababu hakuna barua nimeona ya kuniambia mimi si trustee wa NICA. So kwa kifupi ama nikikifupisha, wakati hao walikuja nikawakaribisha. I just told them kwa sababu mimi ni trustee wenu, mko karibu hapa, na nilikuwa trustee wa synod yote Kenya yote. Kwa hivyo kukiwa na sherehe pali nilikuwa naenda na wakaribisha, na jukumu yangu kwa diocese ilikuwa welfare. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo nikaenda kama vile nimezoea kuwakaribisha, nikawakaribisha na nikawaambia wako karibu Mission Diocese, na wakipata wengine wanataka kuja Mission Diocese wawalete. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumaliza 2 weeks niliona barua ya suspension. Mimi si member wa NICA tena. Nikashangaa kwa sababu hata kutoka utoto wangu nimekaa NICA mpaka uzee wangu vile niko, na sijawahi hata kupata barua ya warning ama discipline ama kitu ingine. Hiyo siku nilikaribisha watu wa Meru North ndio nikawa suspended. I was shocked. Nikapigia bishop simu, nikamwambia kuja kukaribishia wewe wageni, nimekuwa suspended kwa kanisa. Na nikamwambia sikai kwa hiyo kanisa tena, nimekasirika. Akaniambia, my sister, niko na plan B. Usiende kanisa ingine. Nilikuwa nafikiria kwenda kanisa hata ya Methodist, hata AIPCA, any ile ingekuja kwa kichwa yangu, nilikuwa ready kwenda. Matarajio ile natarajia sasa, kwa sababu Meru North imejiunga na sisi, tutafanya kazi pamoja na tunawakaribisha kutoka leo.
Hallelujah.
Kwa sababu tumeanza, tumebariki kiwanja ya Karama.
Amen.
Na tutajenga kanisa kubwa hapa. Jukumu yetu si kuharibu jina ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kufanya kazi ya Mungu na hatufanyi kazi ya mtu.
Yes.
Tunafanya kazi ya Mungu sisi wote. Na kwa hivyo tunaomba Mungu aendelee kutuweka nguvu tukiwa kwa New Independent Church pamoja na hawa marafiki yetu.
Imekuwa hivi, sisi Meru North tuko na kanisa zaidi ya 25 zile tuko sasa, na sisi sote tulimchagua bishop kama bishop wetu na tukamchagua na kura zetu akawa bishop wa Meru. Na kwa kanisa letu hakuna bishop ambaye anafanywa transfer ama mtu ambaye amechaguliwa kwa kura hawezi pelekwa transfer. Lakini 2016 tulisikia bishop wetu amepelekwa huko Isiolo kama transfer, lakini hatukuelewa ni nini. Mwaka vile tulisikia vile anaendelea huko, vile anateseka, 2019 January 20th tukaenda huko sisi sote tukiwa Meru North. Na wakati tulienda huko tukasema sisi tunataka kukaa Mission Diocese ambaye ametumwa, sisi tumsaidie tukiwa huko. Lakini kama ilivyo hata siku ya leo tuko huko tu. Na tulikuwa tunaenda huko kwa sababu ya ule uongozi uko hapa. Yaani hatuwezi ogopa kwa sababu ya yale ambayo yanatendeka. Wakati tulienda huko tulikuwa tumeona mambo machache tu yale yanaendelea. Kama plaza tulikuwa tujenge plaza huko Kariene. Gavana Kiraitu akakuja akatufanyia harambee Ruto akatufanyia ingine tukapata zaidi ya milioni 5, na hiyo yote tulikuwa tumeona vile imeanza kutumiwa. Wakati huu 2016 tukaanza sacco ya members wote wakasave pesa zao. Lakini kitu cha kushangaza, juzi nikaenda kwa sababu mimi nilikuwa secretary, MB mwenye alichaguliwa akaenda akatafuta wengine, akaenda wakatoa pesa zote. Juzi nimekuta 500 tu peke yake. Shilingi 500 ndio iko kwa akaunti ya sacco ambayo ingekuwa na zaidi ya milioni 1. Hiyo yote ametoa, na ile yote ya kanisa, sisi hatutaki kuzungumzia hiyo ya kanisa na ile ya plaza ile yenye ametumia, lakini
Huyo MP anaitwa nani? Anaitwa nani?
hii ingine ambaye ametumia ya watu ya watoto ambao walikuwa na save miaka miwili, 50 50, 100 kila Jumapili, hiyo yote ametumia. Na kwa hiyo tumesema, kwa sababu tukisema kwa uongozi wa juu, mimi nikiwa mmoja wa executive, hawataki kusikia maneno ya huyu mtu. Ndio sasa tumesema, wacha tuseme tuko nyuma ya bishop, ni wetu ndio tulimchagua na ndio hapa. Tuko na heshima na bishop kwa sababu wakati tulimuita tukamwambia sisi tunataka kukaa kwa mission kwenye umelipeleka bishop wetu. Alituambia yeye anaenda kuongea na yeye wafanye handshake. Sasa tukingojea handshake, kwa sababu bishop alituambia ndio wao waliongea na Ruto na Odinga na Uhuru na wakawashikanisha na wakashikanisha, hiyo handshake ilikuwa nyuma yao. Sasa tukamwambia kanisa yako inaangalia iharibike na utaki handshake. Sasa badala ya handshake waongee na bishop. Na bishop hakuwa na makosa, makosa yenye alikuwa nayo ni kwa sababu Meru North sisi zote tulienda kumtembelea. Sasa tumesema leo wasikie, tuko nyuma ya bishop na bishop tunamheshimu, lakini sisi hatutakaa na huyu MP wao.